Tolewa kwa undani wake zaidi na viongozi wa ngazi ya juu ambao kwa sasa wanaendelea na mazungumzo naye. Kwa hiyo mazungumzo yakishakamilika, basi taarifa itatolewa kuwajulisha umma na wapenda mpira wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo unataka kuwahakikishia kwamba nafasi ya Chama katika msimu unaokuja ni kubwa sana kutokana na hali halisi ilivyo, maana imewashtua wengi sana na huenda pengine Chama akaondoka.
Katika kitu ambacho wanasimba hawapaswi kuwa na wasiwasi nacho hata kidogo, na hawapaswi kuwa na mashaka hata kidogo, na hawapaswi kuwa na pressure hata kidogo, ni kuhusiana na kuondoka kwa Clatous Chota Chama. Sababu pekee ambayo inachonifanya nizungumze ni kwamba Chama bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wa Chama na Simba utamalizika Julai 30 mwaka 2024. Kama mchezaji ana mkataba, basi mmiliki wa mchezaji huyo kwa maana ya klabu unakuwa huna wasiwasi naye, sababu ana wajibu wa kuutumikia mkataba wake. Na kama Simba hatujapata ofa yeyote kutoka klabu yeyote ikimhitaji Chama, maana yake ni kwamba huyo bado ni mchezaji wetu. Lakini vile vile kama Simba hatujapokea maombi ya mchezaji kuhitaji kuvunja mkataba. Kwa hiyo tafsiri yake tu ni kwamba huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kuna mengine yeyote ndani ya vikao hivi vinavyoendelea itakwenda kuamriwa, lakini wana Simba wala wasiwe na wasiwasi hata kidogo, huyu ni mchezaji wetu.
Sawa sawa, Ahmed Ali huyo akitolea ufafanuzi. Tumesikia kuhusiana na wachezaji kwenda Uturuki na hata wale ambao ni nyota wapya ambao wamesajiliwa kwa asilimia kubwa wanaelekea kule Uturuki. Lakini kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndio bado tunasema ni kizungumkuti, kwa sababu wamesema bado kuna mazungumzo ya ndani ndani ya uongozi yanaendelea, kwa hiyo tutasubiri taarifa rasmi. Ilikuwa ikitajwa kwamba pengine Chama naye kuna klabu inamtaka, lakini bado Ahmed amesisitiza kwamba Chama ni mchezaji wao na mkataba wake bado unaishi wa mwaka mmoja zaidi. Hatim alikuja Chama akaondoka, amekuja tena bado ana mkataba, inatajwa hivi. Labda kuna athari gani ya baadhi ya nyota kuelekea katika kambi halafu mwingine akaachwa? Inatokea kizungumkuti cha aina hii, alafu tena akaja baadaye akaungana nao. Wenzake wanaendelea na program kama kawaida, japokuwa tunajua kwamba mwalimu ameenda kwao kwa ajili ya hiyo refresh course, ila tunaamini majukumu mengine ameacha kwa wasaidizi wake.
Anapokuwa hajafuatana na wenzake kulingana na program ambayo timu imeandaa kwa wachezaji wote kutakiwa kuondoka kwa utaratibu ambao umepangwa, manake bila shaka kuna vitu ambavyo inaonekana anaviweka sawa, yaani kwamba kuna mambo hayajakaa sawa, kwa hiyo inabidi aangalie na yeye anawekaje mambo yake sawa kabla hajafanya mwafaka kwenda kuungana na wenzake. Na mimi nakubaliana na Ahmed kwamba hapapaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu mchezaji bado ana mkataba, isipokuwa sasa itafika hatua wasiwasi utakuwepo kwa sababu watakaposema pengine wasifanye mazungumzo sasa hivi, Chama anaweza akaendelea na mwaka wake mmoja kama ambavyo imebainishwa hakuna ofa, anaweza akaendelea kikamilifu na mwaka mmoja ambao umebaki. Isipokuwa sasa kadri msimu utakavyokuwa unazidi kwenda, ndani ya miezi 6 tu tunaambiwa kwamba kisheria mchezaji anaweza akaanza mazungumzo na klabu nyingine. Lakini sio tu kuwa na mazungumzo na klabu nyingine, hata anapokuwa hajapata ofa ndani ya kipindi hicho pia anaelekea pengine kumaliza msimu unaokuja, anajua kabisa ataondoka akiwa free. Kwa maana kwamba mpira kwanza uko kwenye mahakama yake, kwa maana kwamba nyinyi sasa mshamwachia yeye full decision. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku wasiwasi utakuwepo ndani ya miezi 6 tu kutokea sasa, kwa sababu taasisi itakuwa haina tena mamlaka juu ya mchezaji, kwa sababu ni hatima yake yeye kuamua sasa kwamba nitaongeza nitakapokuwa nimemaliza au sitaongeza. Kwa hiyo nafikiri Chama ni mchezaji muhimu Simba. Simba wakae kitako, na naamini hicho ndio kitu ambacho kinafanyika.
Kinaendelea sasa.
Kwa sababu kama ambavyo nimebainisha, kama ingekuwa hakuna jambo ambalo linahitaji kuwekwa sawa, sasa hivi hakuna sababu yote ambayo inamfanya Chama asiwepo Uturuki. Kwa hiyo kuna kitu kinawekwa sawa na wamuongeze mkataba kiukweli, kwa sababu ukweli uliopo ni kwamba mchezaji kama Chama ni muhimu katika taasisi kubwa kama Simba, amefanya makubwa na kwenye eneo ambalo anacheza anahitajika kikamilifu, hasa kulingana na malengo makubwa ambayo Simba amejiwekea msimu ujao. Ongezeko la michuano ya CAF Super League, unahitaji kuwa na mchezaji wako kinara kama Chama. Inapokuja issue ya maslahi, hili ni swala ambalo inabidi niliweke wazi. Yaani mchezaji anapokuwa amepevuka kiumri na anapokuwa ni mchezaji anayetegemewa kwenye taasisi, siku zote anajua kabisa muda wa kwenda kulia kivulini hauko mbali. Miaka ya kuendelea kusakata kabumbu sio mingi sana. Kwa hiyo anahitaji malisho yake makubwa ya mwisho. Ni kama ambavyo taasisi Kubwa sana sana za mpira, vilabu vikubwa namaanisha, vinapokuwa vinaona kama vile vimepata mbadala wa mchezaji ambaye aliwahi kuwa ni muhimu, vinapotaka kupiga mpanga mshahara wake. Nafikiri hichi ni kitu ambacho unakiona. Yaani mchezaji anapokuwa amepevuka kiumri, taasisi ikishaona kwamba kuna mchezaji ambaye anaweza kukaimu nafasi yako na ni mchanga kiumri na anaonekana anakuja vizuri, basi utakapokuwa uko tayari kukaa nao mezani ili uweze kuendeleza maisha katika taasisi husika, taasisi huwa inataka na yenyewe pia kupunguza mshahara. Kwa kama ambavyo unatamani, kama ambavyo taasisi inatamani kupunguza mshahara wakati fulani kwa mchezaji anayetegemewa pale panapokuwa na ushindani kwenye nafasi yake, basi Chama kwa nafasi yake akiwa anaona kabisa kwamba ana uhitaji bado ndani ya Simba na klabu inamhitaji, na kwa umri alionao pia, naye pia yuko sahihi kuvutia upande wake kudai stahiki ambayo ni kubwa zaidi kwenye mkataba wake.
Basi sawa, nadhani subra inahitajika. Tutapata taarifa rasmi kutoka huko, huenda mambo yakakamilika upesi upesi, akajiunga na wenzake Uturuki. Mwalimu George Ambangile, hili swala limekaa kama kiufundi zaidi. Tumguse Robertinho ambaye tunaona kwamba alitoka akaenda kwenye shughuli zake, lakini sasa hivi anaenda tena kwenye refresh course na wasiwasi upo katika swala zima la kikosi kizima, michuano mbalimbali ambayo inakuja kuwakabili hapo mbele yake. Lakini pia kitu kingine tunaona kuna wachezaji wapya ndani ya Simba. Kuna ugumu kiasi gani katika kutoka hivi labda akaenda akaichukua timu hiyo pre-season kwa wiki moja tu na kuja kuanza tournament moja kwa moja kama mwalimu?
Da, yani kwa mfano yani timu labda ingekuwa au labda tuseme labda mimi ndo Majura CEO wa Simba, ningetamani sasa hivi Robertinho awe na timu kwa hali ile ya kawaida. Ila kuna vitu ambavyo vinatokea huwezi kupingana navyo. Sasa ndio ishatokea sasa kwamba yani yupo kwenye refresher course, ila kwa hali tu ya kawaida unatamani day one ya pre-season uwe na kocha mkuu. Yes, anaweza akafanya liaison kwamba bwana akawapa wale wasaidizi waliokuwa, bwana fanyeni hiki na hiki. Of course na wanajua kwa sababu hawa benchi lingine katika benchi la ufundi hao wengine waliobaki sio kwamba hii ndo kazi yao ya kwanza, washawahi kufanya kazi huko sehemu nyingine. Kwa hiyo anajua nini kinachohitajika pre-season, lakini kocha mkuu ni kocha mkuu na ndio maana yuko pale. Vinginevyo yani tungesema timu ziwe zinaenda tu na makocha wasaidizi, lakini ndio maana kuna kocha mkuu, yeye anajua kabisa nini anachokihitaji. Na uzuri pia Robertinho huu sio ndo msimu wake wa kwanza, yani sio ndo anakwenda kuanza Simba, ni tayari alisha kuwepo ndani ya Simba, kwa anajua kabisa ili kuboresha kutokea msimu uliopita nini na nini anachokihitaji kifanyike kwenye pre-season. Then kuna ongezeko la wachezaji wapya, anataka yeye mwenyewe kuwaona hao wachezaji wapya first hand, awaone hivi wanavyo train, afu ajue wanaingia vipi kwenye kikosi chake, nini kinachohitajika, ajue kabisa bwana Onana sije kama nyie nahitaji mfanye hiki na hiki, sijui Malone nahitaji mfanye A B C D, sijui Duchu nahitaji mfanye hiki. Yaani kila mtu lazima anajua nini kinachohitajika kutoka kwa kocha wake. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, yani unatamani ile siku ya kwanza ya pre-season kocha mkuu awepo. Kwa hiyo hiki kilichotokea ni unfortunate kwa Simba. Yaani ndio kwa mfano kingekuwa kinaweza kuahirishwa, maana yake tungemuona Robertinho yuko Uturuki, lakini mpaka kimeshindikana. Na mimi siamini kama eti hakukuwa na hiyo effort kutoka kwa viongozi wa Simba, bwana, ili jambo lako Robertinho haliwezi kuahirishwa ili uende na kikosi. Ni kama vile Robertinho kaambia nyinyi haiwezekani, ni lazima kifanyike. Kwa ndio maana unaonekana kwamba Robertinho yuko sehemu nyingine na Simba wako sehemu nyingine. Kwa hiyo jinsi gani atakavyoweza kukava hivyo I don't know wenyewe ambao, kwa sababu mimi sijui mawasiliano baina ya Robertinho na Kadena na nani wote wale wanafanya nini ambacho wanawasiliana na nini ambacho wanakihitaji kutoka kwa wachezaji. Kama atawai pia, kwa sababu I don't know, yani sasa hivi Simba wana siku takriban ngapi? 4 au 5? Nafikiri kama 3, 4, 5 sijui.
Siku zinaenda.
Tangu kwa hiyo yes, siku zinaenda, unahitaji kocha mkuu angekuwepo hapo. Kwa hiyo jinsi gani watakavyo recover kutoka hapa au watakava vipi kutokuwepo kwake, nafikiri hiyo uongozi pamoja na benchi la ufundi wanajua wenyewe jinsi gani ya kukava.
Lakini bado inasalia pale pale kwamba mwalimu mkuu ni mwalimu mkuu na maelekezo yake yanahitajika sana kuelekea katika msimu ujao.
Unajua ni kweli, lakini mimi pia ninachokifikiria sidhani kama hata Robertinho pia amefanya labda kwa makusudio yake ama amefanya kwa ile kwamba kungekuwa kuna option nyingine tofauti ya hichi ambacho kimetokea.
Yeah.
Nafikiri angechukua hiyo option nyingine ili hivi muda huu apate kukaa na wachezaji wake. Anajua umuhimu kabisa wa kuwa na wachezaji hivi sasa. Kitu ambacho kimetokea labda ni ule ulazimikaji wa mtu wa moja kwa moja kwamba hakuna option nyingine, kwa hiyo tunafanyaje? Na hakuna coach ambaye anaweza akatake risk ambayo ikamfanya msimu unaofuata akastruggle. Kocha yoyote ule atataka kufanya kila jambo ambalo litamfanya kwa msimu unaofuata aingie kikamilifu kwamba hivi hii ndio preparation ambayo nimeamua kuipanga na nimeifuata na msimu huu nakuja nikiwa fit. Kila mtu anafahamu kwamba huu ndio muda ambao labda Robertinho angepata kukaa sana na wachezaji wake, na kila mchezaji angeweza kumuelewesha kwamba hichi ndio mimi ninachokitaka kwenye timu yangu, kwa aina ya wewe unavyocheza ukiwa uwanjani nataka ufanye hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo inawezekana kwa muda huu akakosa, na kitu ambacho naamini kuna maelewano mazuri baina ya Robertinho na ambaye amewaacha. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya mawasiliano ya mara kwa mara ambayo yanafanyika, baadhi ya maelekezo ambayo amewaachia, na inawezekana yanatekelezeka kiasi fulani, lakini kitu ambacho mi ki asilimia kubwa ambacho nakiamini, hii situation imetokea kwa ulazimikaji, sio kwamba tu kocha ameamua kwamba bora tu niende nikafanye hii, hii haina maana yoyote, haiwezi kuwa hivyo. Ni kwamba tu imetokea kuna ulazimikaji wa hivi sasa, lakini Robertinho mwenyewe anajua ni trick kiasi gani, anajua ni nzuri kiasi gani yeye angekuwa na kikosi chake hivi sasa.
Sawa, Majala wa Keko anasema Mayele, ya Mayele tushatoka huko. Anasema kama Mayele ataondoka Yanga na yeye atakonda kabisa. Mwingine anasema kumbe kocha naye kaondoka, da sasa itakuwaje? Jamani. Pascal anasema Ambangile, nahisi ukifuatilia vizuri kuhusiana na requirements za kwenda, anasema nahisi hukufuatilia vizuri kuhusiana na requirements za kwenda fresher course. Sasa sijui ana maana gani kwamba hukufuatilia. Official anasema, Official Maugio anasema Yanga hawezi kufa, hata akitoka gari bado itakuwepo tu. Sawa, ni maneno ya baadhi ya watu. Tukija muda si mrefu tutaelekea kwingineko, ambako kule kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC tuna exclusive kutoka kwa Faisal Salum. Yes, ni Fei Toto. Kuna exclusive yake hapa na utaisikia kutoka